Ruben Amorim kama angekuwa ni kocha wa vilabu vyetu vya Kariakoo, basi pengine mambo yangekuwa magumu kwa huu mwendelezo, basi pengine muda wote angekuwa anafutwa kazi. Sasa leo mambo yamekuwa magumu kwa vijana hawa Manchester United, chuma 12 kwa 11 kwa mikwaju ya penalti, wakijivunjia rekodi wao wenyewe. Kumbuke Manchester United hawa walikuwa wanashikilia rekodi ya kupiga mikwaju mirefu zaidi na Villarreal mwaka 2021, mikwaju 10 kwa 11. Sasa leo wamejivunjia rekodi yao wao wenyewe, mikwaju 12 kwa 11, kibabe kibabe sana. Bryan Mbeumo huyu yeye akiwaponza na kuweza kuwafanya United waweze kuaga mashindano. Niwakumbushe kwamba game ilikuwa kibabe sana, iliisha 2-2 mapema tu dakika 30 vijana wa Grimsby walikuwa wanaongoza chuma 2-0 na Ruben Amorim kichwa tayari kawa kinawaka moto, na kipindi cha pili waliporudi United wakawa wanaforce sana, wakafanikiwa kusawazisha. Bao la kwanza ikifungwa na Bryan Mbeumo, game ikawa 2-1, lakini dakika za jioni jioni sana, dakika 89 kupitia kwa Harry Maguire, mpira wa set pieces ilikuwa ni kona, basi wakaweza kusawazisha game ikasoma 2-2. Kwenda kwenye mikwaju ya penalti, mambo yakawa magumu. Matheus Cunha amekosa penalti leo, lakini wakumbushe kwamba Bryan Mbeumo basi penalti ya kwanza alipiga vizuri, ile ya kwanza kurudia sasa mambo yakawa magumu, akajikuta ameiponza Manchester United na moja kwa moja wameaga mashindano ya kombe la Carabao hatua ya awali kabisa. Vijana wa Grimsby hawaamini mpaka mashabiki wameingia uwanjani, imekuwa kama golden goal hivi, kibabe kibabe sana, wakishangilia kweli kweli kwa kumuondoa giant wa pale nchini Uingereza Manchester United. Wewe ndugu mwekezaji, usisahau kwamba namba ipo pale kwenye profile yangu, tuma neno niunge tu na usiwe na maneno mengi. Sisi kule mikeka tunachambua bure kabisa.